Manake kwenye kata yake, eneo lake, manake
Isanga hiyo?
Isanga, sehemu moja inaitwa Mita.
I see.
Mita. Hapo ndipo ambapo tukio hili limetokea. Tukio ambalo mama anasema limeanza, kwa mujibu wa mashuhuda ni kwamba mama ameanza kukumbana nalo tangu mtoto akiwa tumboni. Sasa kiumbe kiko tumboni kinaanza kuongea, utafanyaje?
Kinazungumza. Do.
Vitu kama hivyo.
Hii ni dunia bwana.
Hii ni dunia. Sasa yamezungumzwa mengi.
Mm.
Mwenyekiti ashiki simu eh?
Na mwenyekiti apokee ashiki bwana. Kuna mama ambaye ni mjumbe, yeye pengine anaweza akashika simu akatupa ushirikiano tuzungumze naye moja kwa moja. Manake zilikuwa ni habari za kutamausha. Habari za kutamausha, habari za wengine wanasema za kusikitisha. Hivi inasikitisha?
Kushangaza.
Hii inashangaza, ni unusual yani.
Kushangaza. Sio kawaida.
Sio kawaida kwamba mtoto azaliwe.
Halo.
Mama, shikamoo.
Je, niambie.
Salama mama, sasa hivi unasikika moja kwa moja hapa Kyela FM, wa watu wa Mbeya, Kyela pamoja na maeneo yote ambayo tunasikika 96.1, unasikika live kabisa hapa mamangu. Habari za hapo Mbeya?
Nzuri babangu.
Naam mama, najua tulikuwa tumezungumzwa na najua tulikuwa tumezungumza mwanzo, lakini kwa sasa pengine ungetuambia kila ambacho ulikiona ama ulikisikia kutoka hapo eneo hilo. Hali halisi ilikuwaje? Pengine ilijulikana vipi kwamba huyu mtoto anaongea na vitu kama hivyo?
Sisi tulisikia kwamba huyo kuna mtoto anaongea nyumba sehemu fulani. Kwa kuwa mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa, ikabidi niende nikaangalie kilichotokea mtaani kwangu. Nimefika pale tukakuta watu ni wengi, waandishi wa habari wapo na hapapitiki. Lakini niliposema mimi mjumbe, wakasema pita. Nimefika nikakutana na mama mwenye nyumba ambaye ni wifi wa huyo mzaa mtoto anayeongea. Nimefika pale nikauliza, kulikoni, mbona watu wengi hapa? Hili swala ninalolisikia ni la kweli ama vipi? Akadai kwamba huyo mtoto ameongea maneno mengi mengi mengi, lakini hawataki kuyasema, hayo ni ya kifamilia. Lakini hili la leo ni la kitaifa. Kwa hiyo wameshindwa kuzuia, kwa sababu mtoto mwenyewe ndiye aliyedai kwamba msiposema watu wengi watafika hapa kuja kufuata hizo taarifa. Na kweli leo tumeona wingi wa watu. Ananisimulia shangazi anayeongea huyo, yani ni shangazi wa huyo mtoto
Shangazi.
Mtoto.
mchanga huyo. Nikamwambia bwana, mimi naomba niingie, unipe nafasi niongee nikamuone tu huyo mtoto. Akasema amelala. Lakini kwa bahati nzuri nikamwambia bwana, mimi ni serikali, naomba niingie niangalie ili nipate kuwajibu watu nje hapo, maana wengi wamejaa. Akasema ingia. Nikaenda pale nikakutanishwa na baba wa mtoto na mama wa mtoto. Nikawauliza, jamani, mimi nimekuja kumwangalia huyu mtoto anayeongea. Wakasema mtoto amelala. Nikasema hapana, naombeni unipe huyo mtoto mlete hapa nimuone tu kwa macho. Nilipopewa huyo mtoto, wakaingia chumbani wakamleta mtoto. Walipomleta huyo mtoto ni mchanga,
Ni mchanga wa muda gani mama?
huyo ana siku 4.
Okay.
Ana siku 4. Nilipofika pale sikutaka kumpokea mtoto kienyeji, ikabidi nimkabidhi mikononi mwa Mungu. Ikabidi nianze kusali. Nikasali, niliposali hapo wakakubaliana na mimi, tukasali kwa pamoja, tukajikabidhi kwa Mungu. Basi nikamwombea tu rehema kwa Mwenyezi Mungu pamoja na sisi.
Lakini wakati naongea na yule mtoto kukawa na ishara kama anataka kuongea kitu. Maana mtoto wa siku 4 ni kama mtoto tu, hawezi kufanya chochote. Lakini nilipomshika mimi kukatokea ishara kama anasukuma sukuma, yani anakuwa anataka kuongea. Tunaelewa mtu ambaye ana shauku ya kuongea. Tukamaliza sala zetu pale, nikamkabidhi mtoto, nikawaambia hivi, huko nje watu wamejaa wanataka kujua huyu mtoto anaongea aidha haongei. Akasema huyu mtoto anaongea akiwa na mama yake wawili, mama akitaka kutoka mtoto anaongea. Na kweli nimewakuta wanatetemeka vibaya mno. Baba anatetemeka, mama anatetemeka, na mtu mwenyewe anayetetemeka huwezi kumdhania amefanyiwa operation. Lakini jinsi alivyo anakuwa kama anamuogopa huyo kichanga huyo.
Hatua gani sasa ambazo zimechukuliwa za kiserikali mpaka sasa?
Ni kwamba polisi wamekuja wamemchukua yule mtoto, hivi ninavyokuambia wako kwa mkuu wa mkoa na huyo mtoto.
Wameenda kwa mkuu wa mkoa?
Na huyo mtoto.
Oho.
Lakini hapa nyumbani machifu ndio wamekuja, wale wazee machifu kama unaelewa. Ndio wamejaa wanamsubiri waje waseme neno.
mtoto arudi
Ina maana watakapofika nafikiri tutawasiliana nikwambie ni nini walichokuwa naongea machifu na kuna nini kinachoendelea.
Asante sana mama, tutakurejea kadiri ambavyo tutaendelea kupata ripoti mpya.
Amina, amina.
Asante mama.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu wala hukuchoka. Sawa. Lakini na neno juu yako, umewacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka. Sisi nguzo yetu ya rais wetu Magufuli, sawa, alitusimamia, sawa, kwa kupitia yeye tukaponywa, nchi ikaponywa, si ndio? Lakini anasema anajua subira yetu na uvumilivu wetu ambao tulikuwa nao hapo mwanzo kwa ajili ya Mungu wetu, hata akatulinda na kutuokoa, sawa. Lakini tunakokwenda huko tunakwenda kuacha upendo wa kwanza, yani ile hali ambayo tulikuwa nayo, ule nguvu ambayo tulikuwa nayo kumwamini Mungu, sasa hivi kwa sababu nguzo yetu haipo, sasa upendo ule sasa, ule ujasiri na nguvu inaenda kutoweka. Kwa hiyo anakuambia hivi, umewacha upendo wako wa kwanza. Yani kwa tunakwenda tunaacha kile ambacho tulikuwa nacho. Sasa Mungu anasema ukumbuke kitu gani ambacho kimefanya mpaka uache ule upendo wako wa kwanza, na utubu, uombe msamaha, urudi kwenye upendo wa kwanza. Usipofanya hivyo atakuja kuondoa kinara chako mahali pake. Kinara tunajua ni nini? Wewe ni hekalu la Mungu na wewe ni nguzo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akitoka hapo, kwa sababu Mungu anatuinda, wengine hawajui, wengine wanajua. Mungu anatuinda si kwa sababu tu unafanya wizi, unafanya ukahaba kwamba hauna Mungu. Mungu hayupo. Mungu yupo, anataka kufanya unaishi mpaka sasa hivi, ila kwa sababu humuoni, kwa sababu Mungu hapendi kuwatesa wanadamu, hapendi watu wapotee, mtu yote aangamie, bali aokolewe. Anakulinda, anajua mwisho wa siku utatubu.